Inawezekana, usijidharau, usijidharau. Huo ni mfupa mkavu na tishwa tu, inawezekana kwa Bwana. Wengine kiuchumi umekuwa ni mfupa mkavu, anawaza anawaza, mambo hayaendi, biashara kianzia inaishia njiani, inaishia njiani, imekuwa mfupa mkavu. Nakwambia hata kama ni mfupa mkavu, leo natabiria kwamba biashara yako haitakata. Mungu atakuinua viwango vingine. Hata kama ni mfupa mkavu, ninatabiria kwamba utainuliwa, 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 utainuliwa kwa upya. Pokea hilo, pokea hilo kwa imani katika jina la Yesu. Wengine magonjwa, wameambiwa ugonjwa huu hawaponi kabisa kabisa, huu hawaponi kabisa kabisa, yaani utajirudia, utajirudia. Mwambie ushindwe na ulegee, hakuna kurudia kabisa, hakuna kurudia rudia. Nitapona kama yeye ndiye amenifanya niwe hapa Ebeneza, nimefika leo. Yeye mwenyewe anajua maisha yangu nitakavyoishi. Nitaishi, nitaishi, nitaishi. Kiri hivyo maisha yako, jikirie hivyo, jitabirie hivyo. Tujifunze kutabiri uzima, uzima, uzima. Kuna mtu mmoja alikuwa miaka 84, wakamwambia kwa habari ya tumbo lako hili na umri wako, kwa habari ya kwamba hii kukata utumbo tena jiandae kufa. Akasema sitakufa bali nitaishi. Akaendelea miaka mingi tu, amekuja kufa baadaye tu kwa ugonjwa wa Mungu mwenyewe. Nataka kusema kwamba usikirie udhaifu, na kama ulikiri kwa ajili ya tatizo lako udhaifu, omba toba, omba toba, ili Mungu arudishe hali ya hewa. Ili inawezekana mishipa mipya, nyama mpya, kuinuliwa upya na pumzi kuwekwa upya. Inawezekana, inawezekana. Usijikatie tamaa kizembe kizembe. Wengine katika ujane wao wanasema, yani hapa siepa, unalima siepa ya wapi? Hakuna cha siepa wala cha nini. Na wengine wanampa pole za pole. Unajua kwenye Biblia hakuna cha pole, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna palipoandikwa pole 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 pole, hakuna. Ila mbadala ya pole pole kuna neno linasema jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Wewe mwenyewe unajipa moyo, jipe moyo, jipe moyo, jitabirie mazuri mazuri. Wakisema pole, unasema najipa moyo. Wakisema pole, sema najipa moyo hata katika ujane wangu huu huu. Unashangaa Mungu akupa neema, unavuka kiunzi. Wengi wana kesi mahakamani, imekuwa ni mfupa mkavu. Leo Mungu ataweza kuweka sawa hapo, hata kama hujamwambia mtu wala mchungaji, lakini ile kesi yako inakwenda kuisha, kesi yako inakwenda kuisha. Umefika hatua umekata tamaa, usikate tamaa. Kwenye ofisi yako, kampuni yako inapita kwenye misuguano mikubwa mikubwa mikubwa, unakata tamaa, ni mfupa mkavu, unakwenda kuinuliwa tena. Hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa. Wengine ni utasa, ndio huo ndio mfupa wako mkavu. Unasema kwanza na miaka yenyewe imesogea, imesogea. Leo tunatabiri mayai mapya, tunatabiri kurudisha kwenye usichana wako. Mimba utapata, mayai yatarudi. Mgoje Bwana, mgoje Bwana. Usiwe mtu wa kugeuka geuka, mgoje Bwana, ana wakati wake. Hata wanaotafuta wachumba, usijiachilie kiovyoovyo, kila mtu akuguse kuguse. Unasema pengine nikimkatalia kabisa kabisa atatoweka, afadhali apotee kabisa, lakini weka kwenye imani yako, usirudi nyuma. Mwangalie aliyekuita katika utumishi wako. Unajua vijana wengi ambao kipindi cha usichana ana mtumishi mzuri sana, wanayumbishwa mazingira yao. Usiyumbishwe wewe, itamkwe kwa wengine, kwako inawezekana. Wasichana waliojitunza, inawezekana wavulana waliojitunza mpaka akaoa, wanasema asante Yesu. Jitunze, alafu na yeye pia ukasema mimi hapa nataka msichana mzuri, ila wewe hujajitunza. Jitunze na wewe ili upate msichana mzuri, jitunza. Haleluya. Haleluya.
Na madikoni na mawakili na viongozi wote washikamane kama wana Kipunguni, walinde Bwana, usiwache, na uongozi ukawe mwepesi kila jambo na mipango walionayo kupitia sadaka hii. Na kupitia sadaka hii, e Bwana, amezungumza ya kwamba wamepita kwenye mazuri ya baraka na magumu pia. Tunaomba Bwana, e Mungu, kwao e Jehova yatamkwe mazuri e Bwana.
Magumu ya misiba katika jina Yesu, waepushie Mfalme aliye hai, walinde mwaka huu wote, wapiganie Jehova. Tunakataa roho za mauti katikati ya mtaa huu. E Mungu, watunze, wahifadhi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, usiwaache wala kuwapungukia, na baraka za kimwili na baraka za kiroho na baraka za ndoa zao na familia. Wanaotaka kuolewa na kuoa, Bwana wafanikishe katika mtaa huo. E Bwana, wanaotaka uzao katika mtaa huo wabarikiwe katika jina la Yesu, wapate watoto wa kike na wa kiume. Neema yako ikawatosha e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.